Katika anga ya kisiasa ya Afrika Mashariki, Kenya imekuwa moja ya nchi zinazotoa mwelekeo wa kisiasa unaovutia. Uongozi wa sasa wa Rais William Samoei Ruto umekuja baada ya kipindi cha miaka 10 ya utawala wa Uhuru Muigai Kenyatta. Na wengi wamekuwa wakijiuliza ni tofauti gani kuu kati ya uongozi wa Ruto na ule wa Kenyatta. Katika makala hii tutachambua sura mbili za utawala. Katika utawala wa Uhuru Kenyatta, Kenya iliongozwa na mtu kutoka familia ya kifalme kisiasa. Baba yake alikuwa rais wa kwanza wa taifa. Utawala wake ulipewa lebo ya dinasti, ukiashiria siasa za watu walioko juu kiuchumi na kijamii. Kwa upande mwingine, Ruto alijitambulisha kama hasla, akijenga taswira ya mtu wa kawaida anayeinuka kutokea kuuza kuku kijijini hadi Ikulu. Kenyatta aliwekeza zaidi kwenye Big Four agenda: afya, ujenzi wa nyumba, viwanda na chakula. Serikali yake ilichukua mikopo mikubwa kwa miradi ya miundombinu kama reli ya SGR, lakini hii iliambatana na ongezeko la deni la taifa. Ruto amejielekeza kwenye mageuzi ya kiuchumi yanayogusa watu wa chini kwa kutoa mikopo midogo midogo, kuwezesha biashara ndogo ndogo na kutaka kuimarisha uzalishaji wa ndani. Hata hivyo, changamoto ya gharama za maisha imeendelea na upinzani umekuwa ukikosoa vikali. Kenyatta alikuwa na mtazamo wa kidiplomasia tulivu. Aliendeleza ushirikiano wa karibu na mataifa makubwa na alikuwa na ushawishi mkubwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na AU. Ruto mara kadhaa ameonekana kulikosoa waziwazi baadhi ya taasisi za kimataifa na mataifa tajiri, hasa kuhusu usawa wa kiuchumi duniani. Ujasiri huu umepewa tafsiri tofauti, wengine wakiona ni uthubutu, wengine wakihofia ni upweke wa kisera. Utawala wa Kenyatta uliingia kwenye maridhiano makubwa kupitia handshake na Raila Odinga, hatua iliyosifiwa kwa kuleta utulivu, lakini pia kukosolewa kwa kuua upinzani halisi. Ruto akiwa rais amekumbwa na upinzani mkali, lakini amesalia na msimamo wake wa hakuna handshake. Anasisitiza kuwa kiongozi bora ni yule anayosikiliza, lakini hasaliti dhamira ya wananchi waliomchagua. Kwa wengine, Kenyatta alionekana kuwa kiongozi anaegemea sana kwenye tabaka la juu na familia za kifalme, hali iliyozua malalamiko ya kutengwa kwa watu wa kawaida. Lakini Ruto amejaribu kujenga picha ya rais wa wananchi wa kawaida, lakini maisha ya watu wa kawaida hayajaimarika kama ilivyoahidiwa, jambo linaloleta sitofahamu kati ya matarajio na hali halisi. Utawala wa Ruto umeleta lugha mpya ya siasa, ile ya hasla dhidi ya dinasti. Hata hivyo, tofauti kati ya maneno na matendo ndiyo kipimo halisi cha mafanikio ya kiongozi. Katika mustakabali wa taifa hili lenye nguvu barani Afrika, macho ya wananchi na dunia yanabaki yakimtazama Ruto. Je, ataandika historia kama kiongozi wa mageuzi au ataishi kuwa na mwendelezo mwingine wa kisiasa zile zile? Mimi ni Fatna Suleimani.